Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Enjoy. So right about now on stage, boys and girls, ladies and gentlemen, moja kati ya watu mashuhuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia moja kati ya mwanamke mpambanaji sana ambaye of course kila siku pia naye anazidi kuja na vioja vipya na maneno mapya, especially kwenye issue ya lugha ambayo Mbosso katoka kuiongelea hapa. Pia na penyewe kama kuna tatizo hivi. Allow us to introduce to you right now B Levo Bar, Baba Levo and
Shishi baby.
Umejipatia danga, nimekupa hela ya Tangu Shishi amepata hela amenigeuka. Hela ni mchezo. Wanawake sijui mmeumbwaje jamani, hamwezi kuzoea hela. Tumeanza pamoja Shishi Food, tulikuwa na masufuria mawili, tunakula ugali maharage, tukasema unajua kupika maharage, tufungue hoteli. Sasa hivi una dili za serikali. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anakupenda sana. Detail ninazo. Na hiyo ndio umenigeukia hapo, ukaona upendo wewe peke yako. Hamna shida yoyote. Shishi, nimekumisi sana kipenzi changu. Sasa hivi huko Dodoma nini? Kama ndio umeshajipatia madanga yakakupa hela ya kupanga Dodoma, utamjua Lomi mpiga picha. Mwambwamwe.
I don't know what can I say, Bill Baba. What did you want? Why unasema hivyo? Mimi sijaelewa. Hiyo
Utaelewa mwambwamwe, unajua maana yake kwa Kiha.
nikupige.
Mwambwamwe.
Nikupige nikuue mbwa. Ndio maana yake. What you can say? Listen to me. Hey, by the way, my name is Shishi Baby, and I'm here today. This is a beautiful night with my bigger brother, Bill Baba Mtalafundi Manyumba, baby.
Yes. Sasa hii
Hey, hey, don't come. Hey, just come.
nilikuwa nataka niwaambie watu jinsi mme wa Shishi anavyopambana kungurumisha.
Come. No, no, hey.
Naijua hii.
It was on my birthday. It was your my birthday.
No.
So why you na nani?
Nilihadisiwa hivi vitu mimi Shilole nimekufuatilia kwa muda mrefu tukiwa pamoja, nimehadisiwa vitu na Nu Uchebe, sasa hivi mba tuko kwa mpiga picha.
Wewe kweli.
Na nataka niwape taarifa, Shilole kwa mpiga picha hang'oki, kwa sababu yule jamaa hata umpige na nini, unampiga hatoki, akimbilii nje, anakimbilia ndani, nyuma ya kitanda, nyuma ya kabati, yuko humo humo. Amejipanga sana kwenye ulisi.
Hivi
Kijana amejipanga kwenye ulisi, una Shishi Food tatu, akimbia aende wapi?
ni
Aache mali. Kashindwa tu uwekezaji.
ya ni uwekezaji gani?
Mbona kama tumbo limejaa mwehu? Hao washafanya nini?
Niko na mimba kwa kweli.
Ai, ai.
Sasa hivi nimepata mimba mwenzangu.
It's very nice.
I have half baby inside B level ba.
Nilimwambia kama hautamzalisha Shishi hautapata ulisi kabisa. Swala la ulisi jitoe, kwa sababu Shishi kama umzalishi, wiki ya kwanza ya tatu anakuvumilia, mwezi wa kwanza wa tatu anakuvumilia, mwaka wa kwanza wa tatu ni kama uchebe ka. Aya, kaendelee kunyoosha magari, mwehu mkubwa huyo.
Jamani.
Uchebe ndo fundi pekee ambaye anaweza kubadilisha
We, na tulia. We, listen to me. We mbwa tulia. Kwani hujaona mafundi wengine? Kwani mafundi hapa hamna? Afu Baba Levo. No, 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 hamna kuongea. I don't want to speak it. This is not allowed. Guys, huyu vipi amepewa hela au I don't like it.
mother den shot.
Okay.
Okay, all in all we are happy na hizi vibe tulizozifanya zinatofautiana sana na wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa Shishi.
Listen to me. No, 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 vibe. Ndo maana yake.
Wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa
Kwanza t-shirt ulovaa umeiba ni ya mume wangu na umekuja, ndio maana haikutoshi.
Romi, ni makubaliano.
Hebu tuangalie, wandugu watazamaji, angalieni.
Ni makubaliano.
Ngoja, ngoja, ngoja. Makubaliano gani?
Ni makubaliano mimi na mme wako, niwe navaa nguo zake.
Hii inamtosha hii.
Nimemweka hapa kwako, yeye ndo anapata ulisi, mimi ningepata nini?
Polisi.
Navaa nguo zake. Hiyo mimi ndo nimemweka. Bwana Shishi, tunataka tutambulishe wimbo wa Mbosso.
Jamani, mmeona eh? All right, all right.
Jamani, wimbo ambao Mbosso ametuita hapa tuutambulishe ni tofauti sana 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 na vibe ambayo tuko nayo.
Unaitwaje? Ehe.
Wimbo huu ni wa taratibu,
Yes.
Strong. Yani upo kama listen, ngoja nijaribu.
Slow. Yes.
DJ, huu wimbo unaendana na nitakachokwenda kukiimba.
Imba kwanza tusikie.
Ngoja nijaribu. Hinoha akasisi let you honey, honey you baby.
Yuko anaharibu hii EP.
Unaijua hii nyimbo?
Yuko anaharibu hii EP.
Ngoja nimeuliza. Inaendana?
Aviendani Shishi. Huu wimbo unaendana na ule We know I love you.
Huu wimbo ni Shania Twain, acha mambo yako, mbona kama unafeli? Si atasema mtangazaji?
Subiri. Subiri Shishi, calm down, calm down.
Vipi? Nini? I'm calm down.
Wimbo unaitwa Wayo.
Ewa.
Huu wimbo Mbosso wakati anautunga, anatunga EP yake, akaenda kwa Diamond, Diamond akamwambia Mbosso,
Mbosso alikuwa ajala, ukasema hivi, Shishi, niache nimalize.
subiri basi. Haya, maliza.
Shishi nisikilize, niko studio, niko na Mbosso. Mbosso amesema anataka kula ubwaba, ubwaba wa maharage na zile mboga za karanga kutoka Shishi Food. Nikamwambia it's okay, mpelekee kijana kwa sababu anatengeneza EP yake kali.
Kwa promo mbwa huyu kila sehemu anapenetratisha,
Mpelekee. Kwani Mbosso hajui kuhusu hilo? Si anajua sasa?
anajua. We need to, tunataka to introduce.
Of course.
Baada ya Mbosso kwenda kwa Diamond Platnumz, akaa ana nyimbo zake hizi za kuamsha popo, sijui huyu hapa huyu na vitu kama hivyo. Diamond akamwambia Mbosso, tunahitaji wimbo ambao utatumika wakati watu wapo kitandani wanafanya mambo ya mizagamuo. Sio kama unanielewa.
Mimi sijakuwepo hapo.
Utaelewa. Tulia Shishi.
Sijakuwepo.
Calm down. So Mbosso akapewa jukumu la kutafuta wimbo wa slow, wa blues, wa R&B, na akaenda kumtafuta mtu kutoka Ufaransa, yule jamaa ambaye aliimba wanakuacha kuacha wanakuacha ngana.
Down. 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 Hebu aje tumuone, kwani shida iko?
Calm down, calm down.
Down. Down, down, stairs.
Alikwambia Mbosso umnyweshe pombe Shishi kabla.
Hey, Maisha.
So Mbosso amelitanua soko, amefanya ngoma na mtu ambaye yuko Ufaransa, na lengo
Sema Baba Levo, ngoja. Baba Levo, Mbosso amependeza. Yeye nikaanza kumtamani.
mama mimi nisema Lomi 3D ana roho ya jiwe.
Hivi wewe naye mbwa una shida gani?
Ukikaa kwa Mbosso ndugu yangu uniletee kaeka. Bana, wimbo ni wa taratibu unaitwa Wayo. Mbosso amemshirikisha mtu kutoka Ufaransa. Au sio bana? Na wimbo ni wa taratibu. Shilole.
Tumekalili kwenye amemsilikisha, sio amemshirikisha. Twende kwenye amemsili.
Tunaomba, kwani ukiachia gauni kwani lazima watu waone hips?
Jamani.
Huwezi kuachia gauni.
Anaitwa Mbosso, what the one and lonely, my name is Shishi Baby, kwenye 1 and 2. Mbosso just come on the stage, achia ngoma inaitwa Woyo, waambie wananchi kwamba wewe ndi the one and lonely on this tonight. Piga kelele nyingi kwa Mbosso.
Kan. Eh bana Mbosso, ngoma inaitwa Wayo. Tunaomba utuimbie wimbo, ni kwa ajili ya mizagamuo, ni wimbo kwa ajili ya watu kufanyia mape taratibu.
Na kweli.
Tunaomba twende Shishi, naomba utangulie pale, leta maiki, shika maiki kiongozi. Haya, shusha pombe pale, tunaondoka. Sisi wote ni walevi, tumwachie msanii mkubwa aimbe.
Tambwe.
Mzazi.
Asante sana.